Okay. Karibu sana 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 sana. Subscribe, like na kucomment. Ehe, it's all about Gala Valentine baby. Yes, kulikuwa kuna tukio la Valentine ambalo limeandaliwa na Gara B hapo Mlimani City. So huyu ni Gara B na mke wake hapa walikuwa wana dance kidogo kukaribisha siku yao ili iende vizuri sana jioni hiyo ya Valentine. Walikuwa na tukio hapo linaitwa Gara B au Garaballentine, sijui unanielewa. Basi hapo bibi na bwana walikuwa wakielekea huko Mlimani City kwenye event yao ambayo wameiandaa kuonana na couples, ambapo watu maarufu kama Asma Majid kwenye upande wa comedy na Eliud Samuel kwenye upande wa comedy walikuwepo kutumbuiza kipande cha comedy. Yani watumbuizaji walikuwa tofauti kwenye segment tofauti tofauti. So hapo ni Asma na Eliud wakiwa wanaingia ndani ya ukumbi wa Mlimani City. I say amazing sana jamani, kulipambika kikweli kweli, yani very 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 amazing, yani kulipambika sana sana sana. Gara B ameweza sana sana sana, na ticket nzuri nyingi zilikuwa sold out. Sasa pia bwana, hapa wanandoa wengi waliweza kununua ticket kwa sababu unajua Gara B ni MC eh? MC wa wanandoa wengi waliweza kununua ticket na kwenda kumsupport MC wao. Huyo ni Isarito, huyo hapo sasa ni Gara B na mke wake, yuko yule MC Madevu. Wamekuja hapa watu wengi ambao ni maarufu pia. Hapo ndio Asma na Eliud wakiwa wanatumbuiza hii hadhara ambayo imekutanika hapo kwenye Gala Valentines Mlimani City. Okay? Sasa basi usiku huu ulikuwa na raha sana, ambapo sasa mastaa ambao walikuja kutumbuiza alikuwa ni Barnaba Classic, alikuja Ruby, alikuja Stara Thomas, unajua eh? Ehe, hao ni macomedian peke yake. Sasa huyu ni Sheikh Abdulrazak akiwa na mke wake mpya kabisa, na wenyewe ni watu ambao waliweza kuhudhuria kwenye event hii ya Mlimani City ya Gala Valentines. Wamependeza hawajapendeza? Haya, huyu ni Best King, huyu ni content creator na mTikToker maarufu sana hapa, akiwa na mpenzi wake ambaye pia ni mama watoto wake, wakiwa wanaingia Mlimani City pia kwenye Gala Valentine. Na wao unaweza ukaniambia kivazi chao vipi, kimekukosha au akija kukosha? Hebu waangalie kwanza kwa makini hapo, unaonaje hapo? Okay, sasa hapa ndipo ndani ambapo Zaylisa alikuwepo Bugatti. Unajua Zaylisa alihudhuria event mbili, alianza kwa Gala B alafu akaenda tena kule kwa Nandy. Kwa hiyo mambo yalikuwa hot hot hot. Hapo yuko Sheikh Abdulrazak aka Mganga. Yuko Lamata. Wako timu Jua Kali, yupo Loveness, Love Jua Kali, yupo Lamata. Yes, hapo wanasalimiana kwenye event ndio hiyo hapo, na wanandoa na wengine wengine ambao wamehudhuria kwenye hii Valentine. Hapo nimekuonyesha tu watu maarufu ambao walikuwa wamekaa kwenye hiyo meza hapo. Chris Outfit naye alikuwepo. Unajua Chris ni mtu ambaye wa matukio eh? Alikuwepo kwenye tukio hili, baadaye pia wakaenda na Zaylisa na Manara huko kwenye tukio lingine la Nandy. Kwa hiyo mambo yalikuwa amazing kama hivyo. Sasa hii ndio nguo ambayo alivaa Asma, ulimuona kwa mbali kule, lakini hili ndilo gauni lake ambalo alivaa usiku huo kwenye sherehe hizi za Valentine, ambapo yeye pia alikuwa ni mtumbuizaji, mshereheshaji, mchekeshaji kama yeye, kwa sababu ni comedian. Kwa hiyo alikuwa ana show yake hapo hapo kwa Gara B, alimwalika afanye uchekeshaji, utumbuizaji kwa wahudhuriaji ambao wamehudhuria kwenye sherehe hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio gauni yake, imempendeza sana mtoto, mashallah kabisa. Sasa hakuwa peke yake Asma Majid, alikuwa na Eliud Samuel. Ehe, Sukari hapa. Hii ndio suti ya Sukari hapa. Sukari unajua anapendaga kuvaa nguo za rangi moja. Kwa hiyo ukimuona hivi mimi hainishangazi sana, namuona tu kila siku mavazi yake huwaga yanaendana, yani hanaga ile wow. Kwa hiyo huyo ndo Sukari hapa aka Eliud.
Basi hiki ndicho kivazi ambacho alivaa kwenye Valentine, black and white, I mean black and red. Maakuli nayo yalizingatiwa sana. Unaambiwa bwana, chakula kilikuwa cha kumwaga, na Philly Occasion ndio mtu ambaye alitengeneza chakula hichi. Anatengeneza cake, anafanya mambo ya catering services nzuri sana. Watu wanampenda sana. Ukiwa na bajeti yako nzuri imekaa vizuri, we mtafute tu Philly Occasion Cakes. Kwa hiyo huyu ni mgeni rasmi ambaye alikuja usiku huo wa Gala Valentine, ambao alikuwa ni Chalamila, akipewa rose hapo kuashiria leo baba uko kwenye majukumu ya Valentine na sio ya kiserikali peke yake. Kwa hiyo RC wetu Chalamila ndiye alikuwa mgeni rasmi kwenye usiku huo wa Gala B, Gala Valentine, unaelewa eh? Sasa hapa na kuonyesha picha ya Zai Manara akiwa kwenye ukumbi huo na Chris Outfit naye walikuwepo hapo pamoja, wakapigwa picha moja hivi amazing, na imetoka picha vimetoka vizuri kweli kweli. Ehe, very very amazing, unajua eh? Zai bwana ni mzuri jamani, Zai Buga ni mzuri sana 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 sana. Kwa hiyo tumpe kongole zake kwa uzuri au tumpe pole kwa uzuri. Haya, hizo sio tu picha peke yake ambazo zimepigwa usiku huo. Hapa sasa na kuonyesha jinsi ambavyo watu walikuwepo wamesheheni, lakini jinsi ambavyo waliweza kumtunza Barnaba Classic alivyokuwa stejini. Hapa na kuonyesha watu ambao walihudhuria na jinsi ambavyo walijipigilia kiwekundu wekundu kuashiria tukio zima la Valentine. Kwa hiyo mambo yalikuwa red, unaelewa mambo ya red eh? Mambo yalikuwa red. Huyu ni MC Madev Jua Kali, lakini pia huyu watu wanaitaga kama Msungu, Msungu ndio jina lake kama sijakosea. Amazing na kipala chake alikuwa naye arudi hapo mambo. Ehe. Haya, wapenda nao wale pale Garabi na mke wake hawapo, wako ndani ya ukumbi, wao ndo waandaaji wa hii event, kwa hiyo ni raha tu kwa upande wao. Hawa ni wananchi wapenzi kabisa wakifurahia raha ya Barnaba. Huyu ni Rest Kweka. Yes, na yeye alikuwepo hapo. Aha, huyu ni Barnaba Classic mwenyewe akitumbuiza hapo na watu wakimshangilia kweli kweli. Watu wamefurahishwa sana na mambo ambayo yameendelea. Kwa hiyo hapo ndivyo ambavyo Eliud na Asma walikuwa wakiingia kwenda kutumbuiza. Yes, huyo ni Eliud Sukali hapa akitumbuiza na Asma. Haya, vinywaji vilitaradadi, unaambiwa bwana, sherehe ni kula na kunywa. Basi kwa hilo Garabi alizingatia sana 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 masuala ya maakuli yalikuwepo kwa wingi wa kutosha. Mapambo ndio kama unavyoyaona, red ilitaradadi vibaya mno. Kwa hiyo bwana, kwa kifupi sherehe ilifana. Kwanza ticket zilikuwa sold out, kwa hiyo sherehe ilikuwa nzuri, ilifana kweli kweli. Hapo walikuwa wakimpokea RC Chalamila, mheshimiwa wetu huyu bwana Albert John Chalamila, alivyokuwa anaingia, bila kusahau bila kusahau mambo fulani hivi yalikuwepo. Basi ni hayo tu.